Ni kwamba ni kweli sisi tumefanikiwa kwenda madrasa au kuna wenzetu wengine hawajafanikiwa kwenda madrasa, lakini katika sheria ni kwamba mtu akifa inapendekezwa sana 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 aoshwe na ndugu zake wa karibu, ndio wanaotakikanwa sana sana wamuoshe. Labda akikosa ndugu zake wa karibu ndio aweze kumuosha watu wengine. Kwa nini inakatazwa ama inapendekezwa sana wamuoshe ndugu zake wa karibu? Ni kwa sababu ya kuhifadhi zile aibu zake alizokuwa nazo marehemu, kwa sababu anapomuosha watu wengine wanaweza wakamuona marehemu ana aibu fulani, halafu wakaitoa nje, na aibu ni vitu vinatakikanwa visitiriwe. Sasa kama ni wewe umesoma lakini unao ndugu zako hawajasoma, siku akifa baba yako au akifa kaka yako au nani wako, utawachukua ndugu zako utakwenda kuosha nao, kwa maana wakikusaidia juu ya mwongozo wako. Lakini fikiria, kumbuka pale wewe utakapokufa, ni wakina nani watakuosha kama hukuandaa ndugu yako ambaye kwamba mnasaidiana naye majukumu ya dini? Ni kwamba utaoshwa na watu baki. Wakiona aibu zako, kwanza itakuwa ni aibu mwanzo, lakini pia watazitangaza zile aibu zako ulizokuwa nazo. Lakini pia hata ndugu zako pia wana haki ya kustiriwa aibu zao. Sasa kama watakufa na wewe ushakufa, nani atasimamia kuwaosha? Kwa hivyo ni lazima wewe, pamoja na kwamba umeenda madrasa umesoma, ni lazima uandae mtu ambaye kwamba mtasaidiana naye majukumu hata kama hupo utakuwa umekufa, ataendelea kusimamia majukumu ya dini vile inavyotakikanwa. Lakini pia wale ambao kwamba hatukufanikiwa kupata mtu yoyote aliyeenda madrasa hapo nyumbani kwetu, ni muhimu sana tupate mtu aliyeenda madrasa hapo nyumbani kwetu, ili pale tutakapokufa, pale watu watakapokufa, basi wapate ndugu yao wa karibu wa kuweza kuwastiri, kuwaosha, kuwavisha sanda na kuwastiri zile aibu zao walizokuwa nazo. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Lakini kama itakuwa hapo nyumbani hakuna hata mtu mmoja aliyosoma dini, basi itakuwa ni aibu kubwa sana. Maana kama mtu ana aibu zake akioshwa na watu wengine au akivishwa sanda na watu wengine, basi utakuta zile aibu zinakwenda kutolewa. Bana fulani alikuwa na hili, fulani alikuwa na hili. Kwa kweli ni jambo ambalo kwamba linasikitisha sana na si zuri. Mimi kwa leo niishie hapa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa. Kipindi kijacho tutazungumzia kwamba nia ya udhu inatiwa katika mahala gani.